So mambo hayaendi, mambo hayaendi, usijali. Baki na nini? Sema tumaini, kwamba wakati wa Bwana ndio wakati sahihi. Naweza nikawa sieleweki, lakini wakati wa Bwana kila mtu atanielewa. Naweza nikawa napiga kelele, hamna anayeelewa injili yangu, ni swala la muda tu. Wakati ukifika, Tanzania itasema yuko wapi mtu ambaye ana majibu ya Bwana? Sema amen. It is a matter of time. Swala la muda tu. Wewe unajichukulia poa, unajidharau, unajiona hufai. Tatizo ni wewe. Tatizo sio mazingira. Tatizo ni nani? Ni wewe. Imagine unachukua mbegu. Unaiweka mbegu sehemu, alafu weka mawe. Isonge na mawe, iache hapo. Eti baada ya muda unashangaa eti mbegu iliweka huku imekula makona, alafu inatokelezea huku. Ha. Mbegu uliweka huku, ukaweka mawe, ukaweka vitu gani? Alafu eti kwa sababu ndani yake inatumaini. Kumbuka mbegu ni mti, brother. Wewe uje kuona kitu kimeota sehemu fulani, ukifuatilia hakipo hapa, kipo huku. Ilikuwa inafuata nini? Sema mwanga. Yaani eti inafuata mwanga, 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 mwanga. Mbegu iko huku, alafu inakuja inachipua huku. Ukifuatilia imekula makona ya kutosha. Kinachoisaidia hii mbegu inakula makona kiasi hicho ni nini? Ni tumaini ndani yake, kwamba najua inaweza ikachukua miaka mingi kutokelezea, lakini wakati ukifika nitatokelezea tu. Hata kama hawanioni sasa hivi, ni wakati tu wa muda. Muda wangu ukifika wataniona tu. Ni swala muda, ni swala muda, ni swala muda, ni swala muda. Ai! Nini bwana wewe? Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. So kama una mwili, Mungu ni nani? Sema ni wa kwangu.
Ni wa kwangu.
Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Anasema je, ni lipi jambo gumu usioliweza? Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa kila mwenye mwili akimwendea kwa namna fulani, Mungu akielewa hiyo namna, anajitokelezesha namna hii. Wewe hujajua maisha bado, relax. Waulize watu ambao wamepitia maisha magumu, msoto. Unaitwa msoto. Wewe msoto wako pekee ulionao, msoto gani umepitia? Jibu swali. Dada, msoto gani umepitia? Umesikia nilichokisema? Eti kuachwa. Alafu anaachwa na nani? Na boyfriend. Imagine. Wewe unamuuliza msoto gani umepitia? Nilifanya kazi sikulipwa. Ah. Ndio msoto pekee. Msoto pekee. Anamuuliza Ezekiel pale. Ezekiel, msoto gani umepitia? Eti kuna kimwali fulani nilimuona nikamuelewa akanikataa. Ha, wewe ni msoto? Brother, wewe ni msoto? Hakuna msoto hapo. Alafu kuna mtu amekata magogo ya kutosha, amechoma mkaa vizuri, ameona mkaa umekubali namna hii, anasema ni swala la dakika chache tu, navuna mahali naenda kutajirika mjini, ngoja nifuate viroba, magunia yale nije nipakie mkaa niende mjini nikaomoke. Naongea Kikenya sasa, nikaomoke. Wakati si ndio wa kuvuna, amefuata gunia ili aje achukue mkaa kaomoke. Ashaandaa na gari ya kubeba mzigo, anafika namna hii porini, sehemu yenye mkaa wake, anakutana na limoshi likubwa namna hii, moto umekubali namna hii, anachungulia namna hii, mkaa umegeuka moto na hakuna kilichosalia. Na hapo huzungumzii 200,000 300,000, unazungumzia mtu ambaye alikuwa amejikoki kwamba natafuta mtaji wa milioni 10, nikitoka nimetoka. Wewe unaweza kujilinganisha na wewe ambaye umefanya kazi hujalipwa kutwa, unalia, mke wangu niache tu jamani, naomba tu nilale, siko vizuri. Haya, shida nini? Sijalipwa kutwa. Shilingi ngapi? 30,000 yangu. Ha. Kuna mtu amechukua gari mkopo, ndio limeshona mzigo, nilitafuta Burundi namna hii, likafika hapo Kitonga. Shwa! Dereva akatumia message na mke wake, wewe endelea na tabia zako za umalaya, tumekuchoka. Yuko Kitonga anakula makona kwa umakini. Message hii hapa. Jamaa anasema, huyu mwanamke anataka nini? Mbona ananichanganya? Anyway, yeye anageuka namna hii. Gari imepotea. Jamaa amechukua mkopo hajalipa, mzigo umepotea. Atafanana wewe ambaye umemtumia bibi yako message, honey I miss you, akakwambia asante. Mnafanana? Nini bwana wewe, tulia wewe, hujui maisha. Sema amen. Mimi nataka uwe mtu shujaa, mtu ambaye magumu ya kuumizi, magumu ya kukomaza namna hii. Na ndio maana kwenye maisha yangu never kunisikia mimi nalalamika. Silalamiki brother, hata iweje, silalamiki. Mimi ni mtu ambaye hata magumu yakija nayachukua na yabeba namna hii, ni msalaba wangu naweka hapa, Naondoka nao. Nikifika sehemu nikichoka na utupa na kaa napumzika. Siachi mzigo wangu. Wakati wa kuondoka na ubeba tena, naondoka nao. Lazima nifike. Alafu shujaa anajitia moyo mwenyewe. Shujaa asubiri kutiwa moyo. Asubuhi tu ya leo nilikuwa na dogo hapa, nampa vifaa namna hii vya kuja huku, nikampa neno fulani. Pale nilikuwa najifariji, nilikuwa sikutii moyo wewe, nilikuwa najitia mimi moyo mwenyewe. Nikamwambia kuna siku itafika, haya yote ninayoyafanya itakuwa ni historia. Haya yote ninayoyafanya leo itakuwa ni hadithi. Watu watasimulia kwamba huyu jamaa alikuwa anampenda Mungu tokea zamani na alikuwa amejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. So hata kama kuna vikwazo, kwangu sio shida, kwangu ni posho ya safari, inanitia moyo nasonga mbele. Sema amen. Ni wewe tu ndio unakata tamaa, unajiona mnyonge, unajiona dhaifu, lakini watu ambao wana malengo makubwa, matatizo kwao ni sehemu ya kawaida kwenye maisha. Hawayumbishwi na matatizo. So ukiona mtu anayumbishwa na matatizo, anakata tamaa, anatamani kuacha maisha, mpaka anatamani kujinyonga, huyo hajui maisha bado, mwache, ni mtoto mdogo. Mtu mmoja aliyefurahisha anaitwa Ambwene, anasema nataka kuwa shujaa, Bwana nisaidie, lakini ushujaa wangu nikikutegemea wewe. Nini sasa mbona mnashindwa? Ngoja ngoja usikie ka kitu fulani, sema amen. Sijakufundisha somo la leo, tulia hapo.